Hichi kikundi chetu mnachokiona hapa ni kikundi cha wanawake na Samia mkoa wa Shinyanga, tukiungana na wenzetu wa wilaya na wakata. Kikundi chetu tumeguswa, tukaona tuje tuwatembelee wakina mama waliojifungua, tukugawa sabuni katika watoto waliojifungua ili wazazi waweze kuwafulia watoto wetu waweze kuwa wasafi. Sisi wanawake na Samia tumeleta miti kuboresha afya ya mama na mtoto na mgonjwa aliyopo hospitali. Kwa hiyo sisi tumeguswa kwa hilo, tunashukuru manesi wetu, tumeambatana na nyie kwa zoezi hili. Kwa jina naitwa Husna Ali, ni mwenyekiti wa wanawake na Samia mkoa wa Shinyanga. Zingatia afya za mama na mtoto, tumeona tuwaletee msaada kidogo tulichobarikiwa.
Kwa majina naitwa Rose Ndigule, ni kaimu matron wa kituo cha afya Kambarage. Tunashukuru kina mama na Samia kwa kufika katika kituo chetu na kutoa zawadi kwa kina mama takriban zaidi ya 25. Tunasema asanteni sana. Hizi sabuni zitawasaidia katika kufua nguo za watoto wao, lakini pia kuendelea kuwa wasafi ili watoto wao waendelee kupata afya njema. Lakini pia tunashukuru kwa upandaji wa miti, pia na yenyewe itasaidia katika kituo chetu, ikikua tutapata matunda, lakini pia tutapata kivuli, wagonjwa wetu wataendelea kuwa na afya njema.
Kwa jina naitwa Dr. Ernest Mabula, mganga mfawidhi kituo cha afya Kambarage. Napenda kuwashukuru marafiki wa Mama Samia kwa kuja kutembea kituo cha afya Kambarage. Wamepanda miti na kutoa zawadi kwa mama waliojifungua. Mimi nawashukuru sana na nawakaribisha tena siku nyingine. Nami nawaahidi miti itabidi nitunze kama kumbukumbu yetu kwao. Asanteni sana. Sana. Karibuni tena.
Kwa majina nafahamika Edith Maridadi, ni mwenyekiti wilaya wanawake na Samia. Nachoomba hiyo miti muendelee kuitunza ili iendelee kustawi, watoto pamoja na walimu. Miti zaidi ya 20 shule ya Ibadakuli. Kwa hiyo naomba muendelee kuitunza ili iendelee kustawi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Benedict Daudi Kapi, kwa niaba ya walimu na wanafunzi wa shule ya msingi Ibadakuli, tunaishukuru kamati ya wilaya na Samia kwa kutuletea miti ambayo imeshiriki pia kuipanda hapa. Tunawaahidi tutaendelea kuitunza na mingine ambayo wametuachia tutaendelea kuipanda kwa ajili ya kuboresha mazingira.
Kwa majina naitwa Suzana Daniel, nasoma shule ya msingi Ibadakuli, mkoa wa Shinyanga. Nawashukuru sana wanawake na Samia, nashukuru kwa kuja kutupandia miti, na pia tunashukuru kwa kutuletea taulo za kike. Nawashukuru sana wanawake pia na Samia Suluhu Hassan tunamshukuru. Tunaahidi tutaitunza, tutaimwagilia vizuri ili iweze kukua na kutupatia hewa safi katika mazingira yetu ya shule.
Napenda kumshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ameonyesha moyo wa upendo na wa dhati kwetu. Tunashukuru hata kwa ajili ya ujio wa kina mama hawa ambao wamekuja kwa ajili ya kutupiga tako kwa ajili ya mazingira yetu, na tayari tumeshapanda miti. Tunashukuru sana hizi za hakika ambazo mmetuletea. Mimi naitwa Mwalimu Margaret Harun Mchunga, ni mwalimu wa mazingira pamoja na afya.
Tunza ya Mungu Idi ndiye mwalimu kiongozi wa shule ya msingi Ibadakuli B. Tunawashukuru wanawake na Rais Samia ambao mmetutembelea shuleni kwetu, na kwa ujio wenu mzuri wa kupanda miti mazingira yetu yatakuwa bora zaidi. Asanteni hata kwa taulo za kike mlizotupatia.
Tunaamini watoto wa kike watasoma kwa raha. Mungu awabariki.
Kuna bilioni 4. Kwa hiyo kila mwanafunzi anayekuja hapa lazima achukue science. Yeah. Kwa hiyo kuna madarasa, ni madarasa. Lakini unaona yani yaona kina baba baba, tukiangalia vizuri tunaona kina mama, si ndio eh? Na mama ni mama, si ndio eh? Hakuna kama mama ametujengea shule, wamekuja kutuangalia. Jamani, wale watoto ambao wameletwa na mama, wale mabinti zetu tuwapendao sana, wanaendeleaje? Kwa hiyo wamekuja kuwasalimia.
Wasichana bomba si bomba? Mkuu wetu wa shule bomba si bomba? Mko bomba. Mmejipanga vizuri na masomo. Sasa basi niwaambie kitu. Nadhani mkuu wetu ametueleza vizuri na nyinyi mnaziona kazi zinazofanywa na Mama Samia. Serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mama yetu Samia amejitahidi kuwatengenezea mazingira mazuri ili nyinyi muweze kusoma vizuri. Uongo kweli? Kati yenu nani anataka kuwa kama Mama Samia? Wote. Basi niwasihi wadogo zangu, watoto wangu, msome kwa bidii ili muweze kufikia malengo mliojiwekea. Lakini pia kama mwalimu wetu alivyosema, mama yetu ametutengenezea mazingira mazuri ili muweze kusoma hapa bila vishawishi vyovyote. Lakini mtakapokuwa mnapata likizo, mnarudi nyumbani, kuna ule wimbo wa Mama Gwajima mnaufahamu? Wa Don't Touch, hamuufahamu? Mnaujua?
Sisi wanawake na Samia mkoa wa Shinyanga tumependezwa kuja kuwatembelea wanawake wenzetu ambaye ni watoto wetu, wadogo zetu shuleni humu, tuje tuwaone, na imani mnapata elimu bora. Na imani wangu kaeleza, mwenyekiti msaidizi ameeleza. Sisi tumewatembelea kuja kuwaona watoto wetu na imani mnapata elimu bora. Pia tumewaletea zawadi kidogo tulichobarikiwa, taulo za kike. Tumewaletea taulo za kike, pia tumeleta miche tuweze kupanda shule yetu iwe na mazingira. Basi miti yetu tumeileta, tunza mazingira yakutunze. Na imani sisi wote ni wanawake, kutunza mazingira ni muhimu sana sana wanawake. Nawaona mabinti zangu mlivyo warembo, na imani nyie ni wasafi. Kwa hiyo usafi huo unaanzia unapolala, unapoishi mpaka kwenye hewa safi. Kwa hiyo tukitunza mazingira na miti yetu tutapata hewa safi, tutapata vimvuli, tunaweza tukakaa tukasoma. Sisi wanawake na Samia leo tumetembelea shule mbalimbali. Tulikuwa kwenye shule ya msingi Ibadakuli A na B, tumeenda tumepanda miti, tukawagaia na wenzetu taulo za kike kidogo. Tumefika hospitali ya Kambarage, tumeweza kuwaona wamama waliojifungua na kuwagawia sabuni kidogo na kupanda miti ili mama anapokuwa hospitali apate hewa safi, mama na mtoto na mgonjwa aliyopo pale. Tumuunge mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika elimu, katika mazingira, katika misaada. Kikubwa na wasii wadogo zangu, watoto wangu, msome. Baadaye uwe ni kioo cha kuwaelimisha wenzako, watamani kuwa kama nani? Kama wewe. Utakapokuwa bora, atakuona mdogo wako, rafiki yako, atafurahia, nilisoma na fulani mwenzangu walienda na juhudi, Mwenyekiti wa wanawake na Samia mkoa wa Shinyanga.
Kiasi tumepata nafasi ya kuweza kusikia maneno mazuri na elimu ambayo huenda tusingeipata popote. Lakini pia ninapenda kutoa hata shukrani kwa wanawake hawa ambao wametuona sisi kama wasichana tukiwa kama taifa lijalo la wanawake wengine, wameweza kuja kutupa elimu itakayotusaidia katika maisha yetu. Tunasema asante. Zaidi tunawakaribisha sana, mpatapo nafasi nyingine, karibuni Shinyanga Wasichana. Shinyanga Wasichana iko tayari kuwapokea muda wowote na siku yoyote. Karibuni.
Inawezekana mkaona kwamba ni kitu kidogo, yaani hiki kitu ni kikubwa sana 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 na kina thamani sana kwenye maisha yetu kama wasichana, kwa sababu sisi kama wasichana zile siku 30 haziwezi kupita bila kugonga hodi. Kwa hiyo mmetambua thamani ya sisi mkatuletea zawadi. Kwa hiyo tunawaombea kwa Mungu katika hiki kikubwa, nyinyi mnasema kidogo, katika kitu hiki kikubwa ambacho mmetuletea, Mungu wa mbinguni akawajaze, akawabariki.
Kwa jina naitwa Husna Ali, ni mwenyekiti wa wanawake na Samia mkoa wa Shinyanga. Wanawake na Samia ni kikundi ambacho kilianzishwa na Mheshimiwa mama yetu Senyamule, kuwa lengo kuu ni kumsemea mama na kuyasema mazuri anayofanya Mama Samia. Sisi wanawake na Samia ni wanawake ambao tunadili na wanawake, kuwahamasisha wanawake katika sekta ya ujasiriamali, kupinga ukatili, kuwafanya wakina mama waondokane na mikopo ya kausha damu na pia malezi. Tunadili katika malezi kumhamasisha mama kuwahi kurudi nyumbani kwa sababu ya kuangalia jamii ya watoto. Ukatili umekuwa ni mwingi. Kwa sasa hivi kwa mkoa wa Shinyanga tumepata vuguvugu la kupata watoto wanaibiwa sana. Kwa hiyo kuna sisi wakina mama tunapoenda kufanya majukumu yetu tuwahi kurudi nyumbani kuangalia familia zetu. Wanawake na Samia kwa siku ya leo tarehe 2 mwezi wa 8 2024 tuliweza kujichanga kwetu kwa sisi wanawake, tumeweza kwenda kutembelea kituo cha afya, kupanda miti ya miti ya vivuli na kuweka hewa safi ambayo mgonjwa na mama na mtoto atapata hewa safi akiwa pale katika hospitali. Na pili, tumeweza kuwagawia wamama waliojifungua sabuni za kuweza kufulia watoto wawe wasafi, wakae katika mazingira mazuri. Baada ya kutoka kituo cha afya Kambarage, tulienda katika shule ya msingi ya Ibadakuli. Tulienda kutoa msaada wa taulo za kike na pia na upandaji miti. Watoto walipokuwa shuleni, vivuli kwa katika ile eneo tuliona vivuli havipo. Tukaona sisi wanawake na Samia, kwa sababu sisi ni tunadili na ni kina mama, tukaenda kupanda miti watoto walipokuwa shuleni waweze kupata mazingira safi. Tuligawa shule ya A na B, Ibadakuli A na B, pia tuligawa taulo za kike na upandaji miti. Tumewagawia miti zaidi ya miti 20. Baada ya hapo tuliweza kuelekea katika shule ya wasichana Shinyanga Girls iliyopo Butengwa. Tukaweza kwenda kuwatembelea vile vile wanafunzi na kuwagawia taulo za kike. Wanafunzi wale walishukuru na walifurahi, na tulipanda miti ambayo itawapa kivuli endapo watakapokuwa madarasani watapata hewa safi na kuweza kujisomea. Vile vile tuliweza kubahatika kutembelea shule ya wasichana na kuweza kuongea na wanafunzi wasikate tamaa, wasome vizuri, elimu ni bora. Vile vile tumewaambia wasijihusishe na masuala ya ukatili. Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyoifanya, amewajengea wanafunzi shule ni nzuri sana. Kwa sisi wanawake na Samia tuliobahatika kufika pale na imani tumeiona ile shule ni nzuri sana. Tunaipongeza serikali kwa kazi nzuri, na tumewasihi wanafunzi wetu wajikite na masomo, waachane na vishawishi, waweze kukita muda mwingi katika masomo. Vile vile nitumie fursa hii kwa mimi mwenyekiti wa wanawake wa Samia mkoa wa Shinyanga Husna Ali kuhamasisha wakina mama tujitokeze kwa wingi, tuende tukajiandikishe katika daftari la mpiga kura, na vile vile wanawake tunaweza, tumepewa fursa tuzitumie. Tuweze mwanamke yoyote mwenye nafasi kuona kwamba anaweza kuwa kiongozi. Wanawake wenzangu, mama zangu, dada zangu, wadogo zangu, tuweze kujitokeza kwa wingi katika uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo sisi wanawake tunaweza.
Mwanamke yeyote anayeweza kugombea ujumbe wa serikali za mtaa, wenyekiti, unaweza kwenda kuchukua fomu, ni kwenda kuchukua fomu na kwenda kugombea bila kuogopa, bila kuwa na shaka yoyote. Na sisi wanawake tutamsapoti mwanamke mwenzetu popote pale atakapokuwepo. Vile vile wale ambao hawana vitambulisho vya mpiga kura, wale ambao hawajajiandikisha kwenye daftari la mpiga kura, tukajiandikisha kwa wingi ili tuhakikishe tunaweza kutimiza lengo letu. Wanawake tunaweza.
Kwa majina naitwa Velastika Michael Kapela, ni katibu msaidizi wanawake na Samia mkoa wa Shinyanga. Nachukua fursa hii kuwakaribisha wanawake wa mkoa wa Shinyanga. Karibuni mjiunge na kikundi cha wanawake na Samia mkoa wa Shinyanga. Ni kikundi kizuri, tunasaidia kuisemea serikali iliyoko madarakani kwa ajili ya maendeleo yanayofanyika katika nchi yetu ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Maria Lazaro, ni hamasa na habari mkoa wa Shinyanga. Ninashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia namshukuru hata Rais Samia kwa mambo ambayo anaendelea kuyafanya ndani ya Tanzania yetu. Ameweza kututengenezea mabarabara, ameweza kutengeneza masoko, tulikuwa na upungufu wa masoko, vile vile hata pia ameweza kujenga shule.